Kwanza nipokee madarasa haya kwa furaha sana. Uzuri ni kwamba takriban wiki mbili zilizopita nilikagua madarasa haya, pamoja na kwamba ndio alikuwa anafanyiwa finishing. Kwa nilichokiona sikuwa na shaka kwamba yatakamilika kwa muda uliotolewa kwa maelekezo ya kitaifa. Kwa hiyo nikupongeze sana mkuu wa wilaya, mstahiki meya, viongozi wa Chama cha Mapinduzi wenye ilani, watendaji wote katika jiji la Arusha na wananchi wote kwa ujumla kwa kazi kubwa mliofanya, kazi ya kupigiwa mfano. Hongereni sana. Niseme tu kwamba jiji la Arusha lina nafasi ya kipekee kwenye nchi yetu. Jiji la Arusha ndio makao makuu ya asili ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Hapa Arusha tuna shule za sekondari za serikali 49 na za binafsi 29, lakini tunao wanafunzi wa sekondari 30,696 na tunatarajia kuwapokea wanafunzi tarehe 17 Januari wa sekondari 11,427 na darasa la kwanza 16,440. Kabla ya mradi huu ambao nitakukabidhi, jiji la Arusha ama wilaya ya Arusha ilikuwa na vyumba vya madarasa 559 kwa sekondari, na baada ya kuongeza vyumba hivi 105 sasa tutafikia idadi ya 764. Kwa hiyo mradi huu wa bilioni 2.1 wa madarasa 105, madarasa 89 yamekamilika kabisa, na idadi ya viti na meza kwenye madarasa hayo yote yamekamilika. Vyumba 16 vilivyoko juu ya ghorofa kwa kuzingatia viwango vitakamilika tarehe 15 Januari, ambapo ni siku mbili kabla ya wanafunzi hawajaripoti shule tarehe 17 ya mwezi Januari.
Kama alivyoagiza Rais kwamba anatamani wanafunzi waingie darasani kwa siku moja. Haya maelekezo sisi tuliyapokea, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi tukuhakikishie kwamba wanafunzi wa Arusha wataingia darasani sio kwa siku moja tu, bali kwa saa moja, kwa sababu madarasa yote ambayo yalipangwa kujengwa yamekamilika, madawati yamekamilika. Kwa hiyo kwa ujumla jiji la Arusha tumejipanga vizuri sana katika hili. Kwa hiyo niwashukuru sana wadau wote walioshiriki katika hili, waheshimiwa madiwani, bila kuwasahau nyinyi mnafanya kazi kubwa sana, kazi nzuri. Niwashukuru sana kwa sababu bila nyinyi kazi hii pia isingeweza kuenda. Kwa hiyo niseme asanteni sana kwa kazi nzuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mimi pia ninaamini kwamba kwa mwaka huu jiji la Arusha tumefanya mambo mengi tu mazuri. Kwa mfano, kwenye robo ya kwanza ya mwaka wa fedha wa 2021 jiji letu lilikuwa la kwanza kwenye ukusanyaji wa mapato, na katika hili mimi niwashukuru sana wananchi kwanza ambao walituunga mkono kwenye kuhakikisha wanalipa tozo zile za serikali bila shuruti yoyote, na ni kwa sababu wanaamini kulipa kodi ni uzalendo. Mwananchi wa jiji la Arusha niseme asanteni sana, Mungu awabariki.
Tuna fedha zingine bilioni 4 kwa ajili ya huduma za miundombinu ya madarasa. Kwa hiyo tunaenda kuboresha maabara, tunaboresha maktaba, tunaanza kujenga pia na majengo mapya ya utawala katika shule zetu. Kwa sababu Mheshimiwa Rais amechukua upande huu na sisi tunaenda upande wa pili. Lakini jiji la Arusha kuanzia mwezi huu wa kwanza tunaenda kujenga maktaba mpya ya kisasa ya jiji la Arusha. Hivyo ni maendeleo ambayo yametokana na nguvu na juhudi kubwa ambazo Mheshimiwa Rais anafanya. Nimalizie tu kwa kusema kwamba mwaka ujao wa 22 jiji la Arusha tumejipanga kutimiza malengo yetu na majukumu yetu kama tulivyoweka kwenye bajeti zetu. Tunakusanya mapato yetu kwa 100% na hiyo tunapeleka miradi yote. Tutakuwa na huduma za afya zitaboreka, tutakuwa tuna huduma zote za elimu zitaboreka, tutakuwa pia tuna huduma za miundombinu ya barabara. Mmemsikia mkuu wa mkoa amesema hapa kwamba sasa tunaelekea huko. Tunavyoongea sasa hivi kata zote zinasomba molam Kuhakikisha kama kuna mabonde, kama kuna shida mahali popote pale, migodi ya Moivaro na Muriet yote inasomba, inazalisha moram itakayopeleka kwenye kata na maeneo mengine. Tunataka tuone kwamba jiji la Arusha linarudi katika hali yake ya kawaida ya kuwa jiji la usafi. Lakini sio hivyo tu, tumefanya vizuri pia kwa mwaka uliopita, tumekuwa wa pili kitaifa upande wa usafi, lakini pia upande wa elimu tumeendelea kushika namba 2 kitaifa, tumekuwa namba 2 kitaifa, lakini sekondari pia tumehama kwa nafasi 20 nzima. Tunaendelea kuboresha na mwaka ujao sasa tunaenda kwenye usafi na mambo mengine ya huduma zote za jamii.
Sisi shule ya Arusha Siki tulipokea milioni 220 na tulipangiwa tujenge madarasa 11 na tupate na deski zao za wanafunzi, na tumetimiza. Tunashukuru Mungu tumetimiza kwa muda na vifaa vyote tumemaliza hapo shuleni. Madarasa yetu yako timamu, yameshafikwa kiwa ni kiwango chake kinachotakiwa.